Assalamu alaikum Watanzania wenzangu, wananchi, washabiki wa Young Africans na wapenda maendeleo ya football kokote walipo duniani. Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nianze la kutoa pole. Pole kwa familia ya marehemu aliyepata ajali katika ya kifo jana pale Benjamin Mkapa. Lakini pole nyingi pia ni kwa watu waliojeruhiwa. Tunaamini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watapona na watarejea katika shughuli zao za kawaida. Ni maafa na ni ajali inayosikitisha, na kiukweli tunaweza kuyaepuka haya, tunaweza kuyaepuka kabisa kama tutaendelea kujipanga katika matukio yanayohusisha watu wengi zaidi. Najua pia kuna wengine wanasema bana, unajua shida kubwa ni tiketi za bure, watu wamenunuliwa tiketi, kwa hiyo zimeleta maafa. Na waandishi wameandika andika huko kwamba shida kubwa ni tiketi za bure, hazifai na zinasababisha maafa. It's not true. It's not true, na ni kwa sababu watu wetu hawafanyi utafiti, hawajui. Wengine wanasema bwana, Yanga imekosea sana, Yanga na TFF pamoja na mamlaka. Watu hawaandiki kwa kufanya tafiti. Waandishi wengi hawafanyi tafiti, na acha tuna tafiti, hata kuuliza tu katika hali ya kawaida pia hawajishughulishi. As long as mtu ana simu yake anakaa na type au ana mic mbele pale, anasema tu kile ambacho nadhani yeye kwake kinafaa kisikike. Ni unprofessional kwamba unaongea kitu hujafanya utafiti, hujui, huulizi, au unajiandikia tu au unajiropokea tu. Swala la tiketi ambalo liliongozwa na Mheshimiwa Rais wa kununua tiketi 5,000 na makampuni na watu binafsi wakatuunga mkono, halijaanza leo, na lisichukuliwe hili jambo kwamba jana ndio siku ya kwanza kufanya hivyo. Mimi nakumbuka vizuri sana miaka ya 2018 19, wakati Simba wanacheza ligi ya mabingwa, tuliweka utaratibu. Wakati ule tuliweka utaratibu mzuri kabisa kwamba watu wanunue tiketi katika kuleta hamasa kwenye mechi. Nakumbuka vizuri kampuni ya Asas ilikuwa kampuni ya kwanza kuunga mkono, na mimi nikawa nawapeleka watu wa Ncard katika yale makampuni. Kwa mfano Asas ananunua tiketi 3,000 au 2,000, na kuna na watu wa Ncard pale, anatupa tiketi zetu na kadi, tunakwenda tunawapa mabalozi wa Asas, wanakwenda wanazigawa. Na makampuni mengine yalikuwa yanafanya hivyo. Kwa hiyo jambo hili la kutoa tiketi za bure eti ndio chanzo cha maafa jana halikuanza jana hata kidogo. Mechi za timu ya taifa pia tumefanya. Ile mechi kubwa iliyojaza sana watu ya Taifa Stars na Uganda, Dar es Salaam pale 2020, almost 90% ya tiketi zilinunuliwa kwa staili hiyo, na sikumbuki kama kuna mechi iliingiza watu wengi zaidi kama ile ya Tanzania na Uganda. Sisi nakumbuka basi letu ambalo lilikuwa na wasanii na waigizaji na nini, tulikuwa na basi kubwa, lilichukua almost 1 hour kutoka kona pale msikitini cha Ng'ombe mpaka kufika uwanja wa Taifa. Watu, msongamano ulikuwa haiwezekaniki. 1 hour kutoka pale kwenye kona mpaka.
Lakini tiketi ziligawiwa bure. Mbona yakutokea maafa? Chanzo cha maafa ni kutokana na mageti kutofunguliwa mapema, na hiyo sio kosa la TFF, sio kosa la serikali, sio kosa la Yanga. Ni utaratibu ambao CAF waliutengeneza ukashindwa kuwork, wakachelewa kufungua mageti too late, msongamano ushatokea, mavurugu yametokea. Kwa hiyo mnapoilaumu Yanga au mnapoilaumu TFF au mamlaka ni kuionea. Mechi ile ya fainali ilibebwa na CAF. Wale steward jana hawakuruhusiwa kuingia mule ndani, wakataka Suma JKT. Kila kitu kilikuwa cha CAF, kila kitu. Mageti yafunguliwe saa ngapi ni CAF. Uwanja wamechukua funguo za uwanja CAF siku mbili kabla ya mechi. Kwa hiyo unakaa mnaandika tu, hamjui kitu, hamuulizi watu wetu nini, sijui hata sielewi wallahi, sijui. Mebaki na ushabiki tu. Mwandishi gani huulizi? Mwandishi gani utafiti? Mimi sikuwepo, lakini nimejishughulisha. What has happened? Nimejishughulisha kwa sababu lazima nijue, naenda kuongea na watu, watu watakiwa wajue. Unakaa mwandishi wa habari unajiandikia tu au unajiropokea tu ili mradi ulaumu Yanga. Ah, mamlaka wewe unaweza kalaumu tiketi kununuliwa kweli 5,000. Kwa hiyo unamlaumu rais. Yaani wewe mwandishi umekaa unakaa Yombo Kinyongogwa unamlaumu rais wa nchi kwa kutoa tiketi 5,000. Au unalaumu mabenki na mamlaka nyingine na mkuu wa mkoa kununua tiketi. Unajua sana we. Kisa umepata sehemu unasema sema unaropoka ropoka kwenye mic. Mnafanya vitu vya ovyo sana ndio dogo zangu. Jitafiti, tafiti kwanza. TFF inahusikaje? Haya, TFF katika hili inahusikaje? Mageti. Mechi ni ya CAF. Ile ni final jamani. Haikuwa mechi ya kawaida. CAF wameleta almost staff zaidi ya 40 kuja kusimamia hii mechi. Ni mmekaa tu hamtafiti, hamuulizi, hamjui chochote, unaenda unalaumu. Oh, kununuliwa tiketi ndio sababisha maafa. Oh, sijui Yanga na TFF wanahusikaje hawa watu? Yanga wana geti pale. Kuna geti pale limeandikwa Yanga au kuna geti limeandikwa Hersi pale au Mayele. No research, no data, you have no right to speak, brothers. Fanyeni utafiti kwanza, sio mnaropoka ropoka tu. La pili, matokeo ya mchezo wa jana. Neno langu always kwa matokeo yote yale ya furaha, ya kufungwa, ya sare ni alhamdulillah. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila jambo mwisho wa siku lina mkono wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuseme tu alhamdulillah, lakini it's not over until it's over. Ladies and gentlemen, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini mechi ya fainali iliishia jana. Mimi naamini mechi inaenda kumalizika Algiers. Naamini, yani nitakuwa mimi binadamu wa mwisho kuamini kwamba mechi ile pale imemalizika, Yanga washafungwa basi hawashindi. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa. Nimeangalia mechi 90 minutes. Kwanza tukiri, hatukuwa katika ubora wetu, timu yetu, yani ile performance ya jumla ya timu haikuwa katika ubora ule ambao Yanga inakuwa nao. Excitement ya final inawezekana mvua, watu walisema na wao, mbona Algeria walicheza katika mvua hizo hizo? Kuna tofauti. Sisi tuna pressure ya kucheza finali nyumbani mbele ya washabiki. Wakati mwingine mchezaji anataka kutaka kuprove kitu, anaweza akateleza, tofauti na wenzetu walikuwa wamekuja na tempo ya chini, lakini ya kutumia counter attack na kudefend. Kwa hiyo kuna tofauti baina yetu sisi na wao. Tulikuwa aina ya wachezaji tuliocheza jana, aina ya mchezo tuliocheza jana ulikuwa na pressure kubwa ya kutaka kuprove kitu mbele ya washabiki wetu, na wachezaji hawalaumiki. Hiyo ni kitu cha kawaida. Wakati mwingine unaweza usicheze vizuri sana nyumbani, lakini ukienda kupata matokeo away. Ni watu ambao hawafikiri sawasawa ndio ambao wanaweza kukata tamaa na mechi ya fainali.
Narudia, wakatafutwa watu watakaoamini mwisho wa fainali ni jana, nitoe. Mimi naamini fainali nyingine tunayo dakika 90 kule Algiers, na insha Allah itakuwa ni mshangao, big surprise kwa Afrika nzima na pengine dunia. Tutaingia kwenye hiyo mechi tukiwa hatuna cha kupoteza, we have nothing to lose. Kwanza mentally, yani sisi tunakwenda kwenye final, kwanza tushafungwa mechi ya nyumbani, tunakwenda kujitoa, inaitwa kujitoa, ni sadaka lawe, ni sadaka lawe. Zamani tulikuwa tunacheza ile mpira gombania goli, ni gombania goli, pata mpataye, atakayepata kapata, atakayekosa kakosa. Hatuna cha kulose. Tutaingia tukijua kwamba tushafungwa, tutaingia tukiwa underdog, tutaingia bila pressure. Pale hakutakuwa na washabiki wetu zaidi ya watu wachache watakaosafiri na timu na Watanzania wachache wanaosoma Algiers. Maana Algiers ina vyuo ambavyo Watanzania wanasoma kule wengi na watu East Africa ambao bila shaka watakuja kutunga mkono. Tutakuwa labda 0.1% ya uwanja. Hatuna pressure yoyote. Lakini kubwa zaidi ambalo hili washabiki wana Yanga naomba mlielewe ni hivi, ndugu zangu, tulipotolewa kwenye first round ya Champions League tukaja kucheza Confederation, pale ndio ilikuwa na pressure. Mechi mimi ambayo kwangu ilikuwa ni do or die mwaka huu au msimu huu unaokaribia kumalizika ni mechi ya Yanga na Club Africain. Ilikuwa hatuna choice, lazima tuingie group stage, lazima tuingie group stage ili kutengeneza ule ukubwa tunaotaka kuufikia. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ndio ilikuwa kitu muhimu zaidi. Vyovyote vilivyokuja baada ya kuwatoa BCC Lions, wale wanaitwa BCC Lions, jina lingine Club Africain, chochote kilichofuata baada ya hapo ni achievements. Tulivyoingia tu group stage ndio ilikuwa target. Chochote kilichotokea kufika robo finali ni achievement, kwenda semi finali ni achievement, kufika final ni big achievement. Unaumia nini? Timu yako iko final, iko final, zimebaki timu mbili tu, final ya Afrika, final ya Confederation. We ni mshindi mshabiki, nini kinakukwaza? Wewe ulitegemea baada ya misoto ya miaka mitatu minne mitano Yanga msimu huu iende final ya CAF Confederation? Big achievement. Jipige kifuani, we ni mshindi mwananchi. Unaumia na nini? Yes, inaumiza kufungwa mechi ya fainali Dar es Salaam jana, lakini jioni bado ni mshindi na unazo 90 minutes, unaweza kwenda kupambana kwenye mpira. Hivi vitu vinatokea, anything can happen kwenye football. Unakondeana, unasawijika. Nimemuona yuko mjinga mmoja anajitia kwenye mitaro shekhe ya maji, na kuhusu nini wewe? We simama, shangilia, mshukuru Mungu. Wangapi wameingia fainali Afrika Mashariki na ya Kati yote hii? Kuna timu iko final? Hata wenzetu wanaotamba walifika fainali ya CAF lini? Waulizeni lini? Nani alikuwa na akili mwaka 93 katika hao wanaotamba tamba, wanaotambia kwenye magrupu ya WhatsApp au wanaotambia kwenye Instagram? 93 walikuwa bado wananyonya wengine. Wengine hawajaja duniani. Na waliokuwepo wakati ule mpaka sasa hivi kama walikuwa watu wazima, sasa hivi akili zisharufaa. Rifata min shuhuri kabisa, hakuna kitu. Mwaka 93 mbali sana. Wewe una badala ya kutamba, badala ya kusifu timu yako unaumia. Unaumia nini? Tumeingia robo finali, ni achievement kwetu, ilikuwa enough na bado tungetamba. Mungu akatujalia tukaenda semi, yani hiyo inatosha, ilikuwa mwisho pale inatosha kubwa, lakini tumeko final, tumebaki timu hizo mbili.
Bado hata ikitokea bahati mbaya tukafungwa, sisi ni washindi. Nani nawauliza katika nyie visokolo kwinyo wote humo mitandaoni wote aliowahi kufikiria kwamba Yanga mwaka huu itafika mpaka final ya CAF Confederation? Unaumia. Jishindie, kunywa soda yako baridi kabisa. Na we mlevi, chukua konyagi chako kikandike. Umeshinda brother, umeshinda my sister. Nini hofu? Mimi niwaombe wanayanga, twendeni tukaamini lolote linawezekana. Wachezaji, you have nothing to lose. Nendeni mkacheze bila pressure, msijipe pressure. Sisi ubingwa wa Afrika mkituletea tutapiga makelele, tutapagawa. Mkiukosa alhamdulillah, alhamdulillah. Nyie ni kikosi bora katika vikosi bora vya Yanga, ndio wa kwanza nyinyi kwenda final. Kama watu leo wanamkumbuka Mwameja na picha zake zinasambazwa, kama watu wanamkumbuka marehemu Edward Chumila, kama watu wanamkumbuka Damian Kimti waliocheza final ya kombe ambalo tunaliita Abiola, tufanye ndio hilo la CAF miaka 30 nyuma. Kama watu wanawakumbuka leo, nyie kina Mwamnyeto, hii finali kweli ya Confederation mtakumbuka kwa miaka mingapi? Kwa nini mjione mmeshindwa? Kwa nini mjione dhaifu? Kwa nini mjione mmeshindwa? Hamjashindwa, mmepambana, mmefika final ya Afrika. Nendeni kiume, kapambaneni mpira huu. Msijione mmeshindwa, msijione sijui hamjapoteza chochote. So far hatuwadai, mkitupa ni ziada, hatuwadai. Nendeni bila pressure, kachezeni hizi. Hakuna washabiki wetu pale watakaowapa pressure. Hakuna Haji Manara atakayeandika makala mia mia za kuwapa msukumo. Mnakwenda mkiwa huru. Na ikitokea bahati mbaya tumepoteza mechi ya fainali tarehe 4, iwe tumeshinda ubingwa wa Afrika tarehe 3, iwe tumefungwa tarehe 4, tutakuja airport kuwapokea. You are heroes. You are heroes. Hatutawasahau, hatutawasahau kizazi chenu, hatutawasahau. Wala msifadhaike, wala msijitie unyonge. Nendeni mazoezini kesho mkiwa mna akili timamu na mko tayari kwa ajili ya fainali. Na hatuwadai, mkitupa ni ziada, tupeni hiyo ziada, tuwashukuru zaidi. Lakini mlichotupa mpaka sasa hivi hatuwadai senti nyekundu. Wana Yanga, vimbeni, mmeshinda, mmeshinda, mmeshinda na mmefika fainali. Na insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama imepangwa tutashinda ubingwa. Kama imepangwa na Mwenyezi Mungu tutashinda ubingwa. Na tusiposhinda hatujapoteza kitu. Tulipofikia sisi ni pakubwa. Wenzetu wanadaiwa miaka 30, wengine miaka 50, wengine miaka 60, wengine hawajawahi kufika. We are winner. We are winner. Tayari. Yes, tayari. Siongee sana, asante sana.